Sasa nataka tuende kwenye somo letu. Naitwa Mchungaji Amani Masinsi kama ambavyo mkurugenzi wangu amenitambulisha, na ni mtunza hazina wa idara yetu nzuri hii ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mchana wa leo nitakuwa naongea kwa habari ya mwamini na maisha ya maombi kama DNA ya idara ya maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ruhusa mkurugenzi wangu, nipewa kuongea maisha ya maombi kama DNA, kama vinasaba vya idara yetu. Andiko letu la idara ya maombi. Sawa eh? Fanya hivi hapo mbele. Hapo mbele, hapo juu. Maisha ya maombi kama DNA ya idara ya maombi. Hapa tumekutana wana maombi, watu wa idara ya maombi. Sasa tunataka tujifunze maisha ya maombi kama DNA ya idara ya maombi. Hapo juu mwongozo wa idara ya maombi kitaifa TAG, Luka 18 mstari wa kwanza, 1, 2, 3 inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Tena turudie, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hili andiko tumeliweka hapa au limewekwa hapa kutuambia sisi watu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God tunaotengeneza idara hii ya maombi, sisi viongozi pamoja na washirika wote wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, wito tulionao katika majira haya ya uamsho, imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala hatutokata tamaa. Kuna majira au nyakati kwa mtu wa kawaida ambaye focus yake haipo kwenye neno la Mungu, haipo kwenye mstari, aweza kuchoka, aweza kukata tamaa, aweza kuzimia moyo, akaona mbona kama vile Mungu amechelewa kunijibu, mbona kama vile sijapata majibu tarajiwa, mbona kama vile sijaona vile ambavyo nataka mambo yawe. Lakini sisi tunatiwa moyo na andiko letu la idara, imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Iwe asubuhi tutaomba, iwe jioni tutaomba, iwe tupo kwenye majaribu tutaomba, iwe tupo kwenye furaha tutaomba, iwe ni haleluya tutaomba, iwe ni machozi tutaomba. Nyakati zote tutaomba Mungu, wala hatutokata tamaa. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo sisi kuomba ni maisha, sio matukio. Hapana. Halo? Wewe muamini, wewe mchungaji, wewe kiongozi na mshirika wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, maisha ya maombi kwetu sisi sio matukio. Unajua, nimejifunza wakati kuna majira ambapo watu wanapokutana na mambo magumu ndipo wanaanza kustuka, wanaenda kujifungia na kumtafuta Mungu. Kumbe wakati huo anatafuta namna ya kusaidika, lakini alishachelewa kutengeneza nguvu ambayo itamsaidia. Watu wanasema silaha hazitengenezwi wakati wa vita. Silaha inatengenezwa kabla ya vita. Ikifika wakati wa vita ni kuachilia makombora. Kwa unajenga stamina, unatengeneza nguvu, unaweka neno la Mungu ndani yako, unatengeneza stamina ya kuomba, unakuwa mtu wa maombi kila siku, kila leo. Wakati utakapopitia kwenye nyakati ngumu, utajikuta una stamina ya kuomba vya kutosha mpaka utakaposhinda jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Sisi kuomba sio matukio, lakini ni lifestyle, ni maisha, ni tabia, ni utamaduni. Kila wakati, kila leo, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka. Ndio maana tumeambiwa, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Mgeukie jirani yako, mwambie siku zote. Mwambie siku zote. Mwambie siku zote. Hello. Mwambie ongeza spidi. Mwambie siku ya Ijumaa tu ni ya waongofu wapya peke yao. Unajua tuna siku nzuri sana ya Ijumaa, lakini kuna watu Ijumaa kwa Ijumaa. Sasa hiyo ni level ndogo ya mtu wa kawaida, ya mwongofu mpya. Yaani anapookoka kwenye mkutano, tunakutana naye tunamwambia sasa Ijumaa hii tunafunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe ambaye umekomaa kiroho, mtu wa Mungu, ambaye Mungu anakuamini, wewe kufunga na kuomba ni maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaposoma habari kwenye mstari wa kuanzia mstari wa pili, anaanza kutuelezea habari ya mwanamke mmoja. Huyu mwanamke aliyekuwa mjane. Naomba tusome kidogo hilo andiko na kisha nitaliongelea kwa ufupi na tutaendelea. Luka 18 kuanzia mstari wa pili. Sasa anaanza kutuelezea alichokuwa anakimaanisha kwenye ule mfano. Anasema akasema palikuwa na kadhi dhalimu katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Anasema, na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Akawa nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tutafakari katika habari ya huyu mwanamke mjane. Inawezekana uliwahi kuisikia na kuisoma mara nyingi, lakini leo tutaangalia kwa jicho lingine na Roho Mtakatifu atatusaidia kama ambao tumehubiriwa asubuhi. Macho ya mioyo yetu yafunguke ili tuone kile ambacho Mungu anataka tukipate hapa zaidi ya kile ambacho tumekizoea mara zote. Huyu mwanamke mjane, nilipokuwa nikisoma kwenye tamaduni za Kiyahudi, nilipokuwa najifunza huu mstari, ikabidi nianze kuangalia tamaduni za Kiyahudi zilikuwaje, walikuwa wanachukuliaje hao watu wajane. Tamaduni za Kiyahudi anasema mwanamke anapofiwa na mume wake, anapokuwa mjane, anapoteza thamani yake kama mwanamke ndani ya jamii. Kuna hadhi fulani na shuka, anaanza kuhesabiwa kama mtoto, kama mtu fulani ambaye hadhi yake sio sawa na wanawake wengine ambao wameolewa. Ndio alikuwa utamaduni. Kwa hiyo nilipokuwa nikisoma historia habari hii, wanasema inawezekana kwa asilimia kubwa hadhi pia ya mwanamke huyu ilikuwa imeshuka kama ilivyokuwa historia, na alikuwa akidai haki kwa sababu kulikuwa na madai yake ambaye alikuwa ameyapoteza, lakini sababu ya kupoteza hayo madai ni kwa sababu ya hadhi yake ilikuwa imeshuka. Kwa hapakuwa na mtu wa kumtetea, hapakuwa na mtu wa kusimama pamoja naye, hakuwa na mtetezi, hakuwa na mtu ambaye anaweza Apewe. Huyu mwanamke akaazimia moyoni mwake, akasema, ijapokuwa katika tamaduni za Kiyahudi naonekana kama vile mtu nisiyekuwa na heshima, kama mtu niliyepoteza hadhi yangu na sina haki ya kudai haki yangu. Yani alikuwa amepoteza haki ya kwenda kutafuta madai yake, lakini akasema hili bado halinikatishi tamaa. Akaanza safari ya kwenda kwa hakimu, na Biblia inamweleza huyu ni hakimu dhalimu. Akaenda mara ya kwanza, huyu hakimu akamkataa. Kwa sababu nini? Hadhi yake na nafasi yake katika jamii imeshuka. Mara ya pili hivyo hivyo, huyu hakimu akamkataa, na hakuwa na sehemu yoyote ya kwenda, hakuwa na sehemu ya kwenda kushtaki, hakuna sehemu ya kwenda kukata rufaa kama leo unaweza kukata rufaa. Hapakuwa na hiyo opportunity, hiyo fursa haikuwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kwenda kukataliwa, basi mambo yameisha. Huyu mwanamke hakukata tamaa, akaenda tena mara ya pili. Asubuhi anaenda, mchana anaenda, jioni anaenda. Na unajua kwa nini Biblia imeandika historia na kwa nini Yesu alikoti mfano huu? Kwa sababu kuna kitu cha tofauti kilionekana kwa huyu mwanamke mjane ilivyo kinyume na kawaida ya wanawake wengine katika jamii ya Kiyahudi. Alitokea mwanamke mjane aliyeonyesha utofauti na wanawake wengine wote katika Uyahudi. Tofauti yake ni nini? Ni pale ambapo hakukata tamaa kutafuta haki yake kwa mtu anayejiita yeye mwenyewe ni kadhi dhalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara ya mwisho yule kadhi dhalimu anasema, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu. Sasa upande mmoja alijitambua kabisa kwamba simchi nani? Sifa nyingine anasema sijali watu. Hiyo sijali watu ilikuwa very direct na utamaduni, kwa sababu kwanza huyu alikuwa mwanamke mjane asiyekuwa na mume, hadhi yake imeshuka. Kwa maana yake kujisema kwamba sijali watu kwake ilikuwa ni sawa. Tena huyu hapa anaweza kutomjali mara nyingi zaidi kwa sababu ya hadhi alionayo katika jamii. Lakini anasema pamoja na haya yote, huyu mwanamke hachoki kunijia jia, lazima nitampa haki yake. Na akapewa haki yake. Somo tunalojifunza hapa, kama vile ambavyo tamaduni za Kiyahudi zinaonyesha kwamba hawa watu walidharaulika, hawa watu walikatishwa tamaa, hawakuonekana kuwa ni watu wanaostahili kupata haki zao. Lakini tofauti iliyoonekana kwa huyu mwanamke ni ile bidii yake katika maisha yetu ya maombi. Nataka niongee jambo moja kama mfano wa kutusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Bidii inahitajika kwenye maombi. Wala usikate tamaa, wala asikwambie mtu hautajibiwa, wala shetani asikuhubirie umekwama, hapa hutoki, hautasonga mbele. Mwambie sikati tamaa, kwa sababu najua Mungu anajibu maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kitu tunataka tukiumbe kwenye idara ya maombi na kwa waombaji wote wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Tunataka tuwe kama huyu mwanamke. Na tutamwendea Mungu asubuhi, tutamwendea Mungu mchana, tutamwendea Mungu usiku, tutamwendea Mungu jioni. Hatutokata tamaa. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Mwambie usichoke. Mwambie hapana kukata tamaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa huyu mwanamke anatufundisha somo la kutokukata, na mwisho utapokea majibu unayohitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kwenye kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7. Mathayo 7 mstari wa 7. Mathayo 7 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Anasema kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akiomba mkate atapata jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naona haya maneno tunaambiwa, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Anasema ni yupi kwenu? Ni yupi kwenu? Wangapi tuna watoto hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Anasema, ngoja nimtolee mfano rafiki yangu naibu katibu mkuu. Mfano, mimi ni mtoto, huyu ni baba yangu. Baba kabisa hukunizaa. Baba, na njaa. Nimeona kwenye friji kuna samaki. Naomba nile. Itakuwa kitu cha ajabu baba akisema hakuna samaki wala sikupi. Umelia sana, anaenda kutafutia kenge au nyoka. Kula huyu hapa. Si unaona kitu ambacho hakiwezekani, eh? Kwa baba uliyemzaa mwanae. Ndivyo Biblia inasema, ikiwa sisi tulio waovu tunajua kuwapa watoto wetu vipawa, vitu vilivyo vyema. Sema mtoto akiomba mkate, huwezi ukampa jiwe. Wewe unaombaomba sana, chukua jiwe ili ule ushibe. Jamii itakushangaa baba, itakuona hazikutoshi, huna uwezo wa kulea, huna uwezo wa kutunza, sio baba mwema. Sasa Mungu anasema ikiwa sisi tulio waovu tunajua kuwapa watoto wetu vitu vyema, mtoto akiomba samaki atapewa samaki, akiomba mkate atapewa mkate, akiomba andazi atapewa andazi. Anasema, je, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni atawapa mambo mema wao wamwombao? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeweka, asante katibu, andiko hili kwa sababu katika maisha ya maombi kuna mambo ambayo waweza kupeleka kwa Mungu kama mahitaji yako, na bado Mungu akakujibu, ila asikujibu kama unavyotaka. Hello? Lakini kuna nyakati ambazo unaweza ukapeleka prayer point zako kwa Mungu, Mungu akakujibu kama ulivyoomba. Kuna nyakati ambazo unaweza ukapeleka maombi yako kwa Mungu, Mungu akakujibu zaidi ya matarajio yako. Katika hayo yote, ninaposoma na kujifunza, naamini Mungu anajua kilicho bora kwangu kuliko mimi ninavyojua. Maana yake tuwe tayari kama waombaji kupokea majibu toka kwa Mungu. Wakati mwingine tutajibiwa tofauti na tulivyoomba. Hiyo isikufanye ukate tamaa kuacha kuomba. Hiyo isikufanye uache ususe. Mungu asusiwi. Halo? Unajua kuna watu wanamsusiaga Mungu kwamba basi Mungu nimeshachoka, nimekuomba sana. Nimekuomba sana unipe mume, mpaka sasa sijapata mume. Kwa sasa Mungu, mimi sasa naenda kuolewa na yule jamaa mataifa. Wewe shauri yako, nenda kaolewe. Cha moto utakachokutana nacho huko utaona wewe mwenyewe. Hamu inasema sasa Mungu, mimi nimekusubiri sana, uchumi mgumu, mambo yamekuwa yamebana mpaka sasa hivi. Sasa acha nifanye njia ninazozijua mimi mwenyewe ili maisha yaende. Nenda, lakini utakachokutana nacho utajuta. Ni heri kusubiri Mungu akusaidie akutokee kuliko kutafuta kutengeneza majibu. Usijitengenezee majibu, subiri majibu kutoka kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anavyo vilivyo bora kwenye maisha yetu. Kwa kuwa mvumilivu, bidii katika kuomba, bidii katika kuamini, bidii katika kubaki na taraja la Mungu. Maana Mungu hujibu kwa nyakati na majira yake. Nami nipo kukutangazia katika jina la Yesu ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi na majibu yake hayako mbali. Kwa nyakati na majira, yeye atakutana na mahitaji yako, yeye atakutana na maisha yako, yeye atakutana na huduma, atakutana na utashi wako na kila unachokihitaji. Yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Yeye atajibu kwa majira na wakati, na atakupa majibu yaliyo bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kama nyie mna uwezo wa kuwapa watoto vitu vilivyo bora, si zaidi sana mimi Baba yenu wa mbinguni nitawapa mema. Sema napokea mema. Napokea mema katika jina la Yesu. Kwenye maombi haya napokea mema. Napokea mema. Wenye imani waseme kwa sauti, napokea mema. Napokea mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika tamaduni za Kiyahudi, nilipokuwa nasoma somo hili, nilipokuwa najifunza, nikagundua kitu kimoja. Hawa watu walikuwa na utamaduni huu. Kusumbua tena naibu katibu. Tahubiri kwa mifano sana. Huyu rafiki yangu kwa hata nikimsumbua sumbua haina shida. Katika tamaduni za Kiyahudi, mtoto enzila alikuwa akihitaji kitu toka kwa baba yake. Mtoto ataenda mara ya kwanza kuomba, kwa mfano anahitaji suruali ya shule. Atambia baba, suruali yangu ya shule imeisha, naomba uninunulie ili nivae suruali ile nzuri nikiwa shuleni. Huyu mzee wa Kiyahudi ataambia mtoto, nimekuelewa. Mtoto anaondoka, anaenda shuleni au anaenda kwenye shughuli zake. Lakini baba hatampatia, baba wa Kiyahudi hatompa kwa request ya kwanza. Mtoto atarudi, mbona mzee nishamwambia alafu mbona kanyamaza? Kwa mtoto ana wajibu wa kurudi tena kwa baba. Baba, nilikuomba suruali kwa ajili ya shule. Mzee atamsikiliza pale, labda ataonyesha na suruali ilivyochanika. Ataambia baba, unajua wenzangu siku hizi hata unanicheka shuleni, suruali yangu imechanika. Mzee anambia nimekusikia, nenda. Kijana anaondoka. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mzee wa Kiyahudi hajanunua suruali. Inabidi mtoto arudi safari ya tatu, anda kuongea na baba. Safari ya tatu, mtoto huyu hataenda kama alivyokuja safari ya kwanza, hataenda kama alivyokuja safari ya pili. Safari ya tatu, ili apate aeleweke na apate suruali, inabidi aongeze hoja za kuomba suruali kwa baba yake na ajieleze vilivyo. Akiongeza hoja na kujieleza vilivyo, safari ya tatu kwa tamaduni za Kiyahudi, baba atatoa hela suruali inunuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini baba wa Kiyahudi anafanya hivyo? Anataka kujua ni kweli huyu mtoto ana uhitaji, anamaanisha kweli anataka au anakuja kusumbua sumbua tu. Kweli anatuhitaji, anamaanisha, ana mzigo na hili jambo, hatachezea akipewa, hataona kwamba labda anaweza kashusha. Unajua akipewa kwa haraka anaweza kashusha thamani. Hiki ni rahisi, tukienda kwa mzee siku moja unapewa. Kwa baba wa Kiyahudi anataka atakapompa mtoto kile kitu ajue thamani halisi ya kile kitu alichopewa toka kwa baba yake. Kwa mzazi atasubiri mpaka safari ya baada hapo anapewa. Lakini mzazi hakuwa na lengo la kumnyima mwanae, wala hana roho mbaya mpaka amnyime mwanae, lakini anataka kuona moyo, anamaanisha, Ameona wenzake shule wamenunua suruali mpya, naye anakuja na request ya suruali mpya. Vivyo hivyo katika maisha yetu sisi, Mungu tunapompelekea mahitaji yetu, anataka kuona dhamira zetu za ndani kwamba tunamaanisha kweli. Unamaanisha na unataka msaada kutoka kwa Mungu. Asante mchungaji. Kwa sababu kuna wengine anaweza kana kuja kuomba kwa sababu ya mazoea, mkumbo, lakini hajamaanisha kupata toka kwa Baba. Halo? Mwingine kwa tamaa zake ameona mwenzake amenunua gari na anasema na mimi sasa nalitaka, kwa sababu shaona huyu jamaa ananiringishia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haikuwa hitaji halisi. Kwa Mungu, tunapomwendea Mungu anataka kuona passion, uhitaji, nia, dhamira yetu ya ndani. Hicho ndicho Mungu anachotafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapomwendea Mungu, ndio maana naambia usikate tamaa upesi. Dhamira yako, nia yako, msukumo wako wa ndani, halo, ni wa muhimu sana mbele za Mungu. Mpige bega jirani yako, mwambie usikate tamaa upesi. Halo, mwambie dalili kusinzia ni dalili ya kukata tamaa. Mwambie kusinzia ni dalili ya kukata tamaa. Muangalie machoni. Mwambie kusinzia ni dalili ya kukata tamaa. Kwa hiyo mwambie usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndivyo ilivyokuwa sasa. Kwenye hizi tamaduni, kutoka hapo tunapojifunza kwenye lugha ya asili ambayo imetumika kwenye Biblia, yale maombi ya kawaida. Ngoja nishuke hapa chini nikuonyeshe mfano mmoja. Unajua tunapookoka kuna maombi ya kawaida ya kila mtu anaweza kuomba. Mshirika aliyeokoka leo, mshirika aliyeokoka jana. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Yoyote yule anaweza kuomba. Hata wengine ambao unakuta wako kule kwenye dini. Si unajua kuna watu kwenye dini lakini wanaombaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye level ya kawaida ya maombi ya kila mtu, kumbuka pale kwenye Mathayo 7 mstari wa 7 anasemaje? Ombeni nanyi mtapewa. Ni maombi ambayo everyone can pray. Kila mtu anaweza kuomba. Kila mtu anaweza kuomba Ijumaa. Kila mtu anaweza kuomba kabla ya kulala. Kila mtu anaweza kuomba asubuhi. Kwani ile asubuhi kuna mtu anapata shida, anaamka kitandani pale, kabla hajatandika kitanda pale, anaomba, Baba naomba unilinde, Baba naomba unitunze, Baba naomba uwe pamoja nami. Amaliza. Jioni sala ya kabla ya kulala, wanaita na familia. Hata watu wa dini wanafanyaga hivyo. Unanielewa eh? Sasa hiyo lugha ya hiyo, hayo level ya kawaida ya maombi ndio hayo ambayo anasema ombeni nanyi. Kwa lugha ya asili ameita kwa lugha ya Kigiriki ateo. Sema ateo. Ateo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nitumie lugha hiyo hiyo hata kama uielewi, lakini baadaye utanielewa na hilo neno utakukaa vizuri. Anaita nini? Anaita nini? Ateo ni maombi ambayo kila mtu anaweza kuomba. Sasa baada ya hayo maombi ya kawaida ambayo yana matokeo madogo sana kwenye maisha ya Mkristo, madogo sana, hayana impact, hayawezi kuwaleta watu kwa Yesu, hayawezi akaponya hata wagonjwa. Amekuja mgonjwa na kansa, hayawezi kuponya mgonjwa hayo. Amekuja mgonjwa kashapigwa, ameparalyze, hawezi kumuinua. Umeletewa maiti kwa hayo maombi, hawezi kumponya. Hata wewe mwenyewe kwa hayo maombi umebanwa, hayakutoi. Ateo. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya hapo anasema ombeni nanyi mtapewa. Halafu anasema tafuteni nanyi mtaona. Maana yake baada ya ateo wanatokea watu ambao walipoomba kwa maombi ya kawaida, Kama ambavyo tunapokuwa makanisani tunaomba maombi ya Ijumaa, maombi ya kawaida. Mimi naweza sema kwenye kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, maombi ya Ijumaa ni katika level ya ateo, ni maombi ya kawaida. Sasa tumekutana hapa watu tunaotaka kutoka level ya ateo kwenda level ingine. Sasa kwenye hiyo level ya ateo tunapotoka kwenye haya maombi ya kawaida, unakuja ngazi ingine juu ya level ya kawaida. Hapo ndio unatoka kwenye maombi ya watu wengine wa kawaida, unajitenga, unaanza kumtafuta Bwana tofauti na watu wa kawaida. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya kutoka kwenye level ya kutafuta, tumekuja hapa, umefunga tatu, unaomba Mungu, unamtafuta Bwana. Labda tutaanza siku ya leo. Umekuja kwenye ngazi, umeomba, umeomba, umeomba. Ulitarajia leo Mungu akutokee siku hii, lakini imetokea hajakutokea leo. Bado tuna siku ya kesho ya maombi. Unaenda ngazi nyingine tena. Kesho unaomba, tunaomba, tunaomba, labda Mungu bado hajakujibu. Hautokata tamaa, kwa sababu ametuambia kwenye Luka 18 mstari wa kwanza, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Unatoka ile level ya pili, unapanda level nyingine. Hautokata tamaa. Kesho kutwa tutaomba, tutaomba, tutaomba mpaka Bwana atujibu. Na kama atakuwa hujapokea hitaji lako, hata ukitoka hapo kwenye kambi, haina maana kwamba uende upoe uache kuomba, utaongeza ngazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza, level ya kwanza ya maombi ya kawaida nimekuambia inaitwa nini? Inaitwa nini? Inaitwa nini? Ngazi, kuanzia ngazi ya pili. Hatuko kwenye ateo tena, tunaenda kwenye ngazi nyingine. Lugha ya asili ya kibiblia imeeleza vizuri, inaitwa zeteo. Sema zeteo. Inaitwa zeteo. Zeteo ni pale ambapo mtu ametoka hatua ya kawaida ameenda hatua nyingine kubwa zaidi, na hiyo hatua ni ya kutafuta, hiyo hatua ni ya kubisha. Kwa ndio maana amesema ombeni nanyi mtapewa. Sasa maana yake Wakristo wa kawaida tunapoomba hatujajibiwa, hatutokata tamaa, hatutaacha kuomba, tutapanda ngazi ya pili ya kutafuta, inaitwa zeteo. Tutamtafuta Bwana, tutaomba, tutaomba, hatujajibiwa, tutatoka zeteo ya kwanza, tutaenda zeteo ya pili, tutaomba, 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 hatujapata majibu hapo, hatukati tamaa mwanangu, tunaenda ngazi ya tatu, zeteo, na hapo tutaomba mpaka Bwana ameshuka na tumemwona. Haleluya, haleluya. Koka mbili, tuko wapi? Zeteo. Sema zeteo. Tumekuja wapi? Tumekuja wapi? Tumekuja kwenye zeteo. Hapa sio kambi la wavivu, hapa sio kambi la wachovu, hapa ni kambi la watu wanaotafuta, hapa ni kambi la watu wanaobisha ili mbingu zifunguke. Nami nakuombea katika jina la Yesu, nasema tutaomba na tutatafuta na tutaona na tutabisha mpaka mbingu zimefunguka, maana tunataka zeteo. Tutembee katika zeteo, malango ya mbinguni yafunguke, tumuone Bwana na nguvu zake, tumuone Bwana na uweza wake. Mwambie jirani yako zeteo, mwambie zeteo, mwambie zeteo, mwambie toka kwenye ateo, twende zeteo, twende zeteo. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasema nini? Zeteo. Nasema nini? Nasema nini? Nasema nini? Nasema nini? Nasema nini? Haleluya. Haya, sasa hem, tuende kwenye kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 36 mpaka mstari wa 30 mpaka mstari wa 45. Usije ukasema haya maneno nimeyatunga tu, yapo kwenye Biblia.
Nataka tuone, nitakupa mifano kama mitatu, minne, mitano ya zeteo. Mathayo mlango wa 26 mstari wa 36 mpaka mstari wa 45. Mathayo 26 mstari wa 36 mpaka mstari wa 45. Tusoma kwa jina la Yesu. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. 39. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Mstari wa 42. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. 43. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Sema maneno yale yale. Sema maneno yale yale. 45. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa afatana pamoja nami. Yesu alikuwa na wanafunzi wake, halafu lile kundi kubwa la wanafunzi akaliacha, akaondoka na nani? Akaondoka na nani? Petro na nani? Na wana wawili wa Zebedayo, sawa eh? Baada ya hapo akafika sehemu anaambia, nasikia huzuni, roho yangu ni nzito, nasikia huzuni kiasi cha kufanyaje? Akawaambia, kaeni hapa muombe, kaeni hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipoagiza kukaa hapo na kuomba, hiyo ilikuwa ni level ya kwanza ya ateo ya Yesu. Anataka waombe pamoja naye kwa level ya kwanza ya ateo. Lakini Yesu alipowaangalia akaona hawa jamaa wamechoka, wamelegea, akaona hawa wataniambukiza na mimi uchovu wao. Nanielewa eh? Kwa Yesu akatoka akajitenga. Kwa nini Yesu alijitenga? Alikuwa anatafuta dimension nyingine ambayo ni tofauti na ateo. Akaenda kwenye level ya kwanza ya zeteo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaenda amejitenga, na Biblia inasema akaomba, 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 akarudi akawakuta wamelala. Akawaamsha. E Bwana, amkeni. Amkeni tuombe. Amkeni. Wakakura kurupuka. Inawezekana akabashatarabaka. Wakamtiatia moyo kidogo Yesu pale, checheche. Yesu akaona hawa level yao bado ndogo, akatoka tena akajitenga nao. Biblia inasema akaendelea kuomba Yesu. Anaomba sana, chochea maombi. Anaomba anachochea maombi. Anaomba anachochea, kwa sababu alikuwa anajua kuna kazi kubwa anaiendea ambayo hawezi akaomba maombi ya level ya ateo. Lazima aende level nyingine itakayompa nguvu ya kushinda mauti na msalaba. Yesu akapiga maombi, akapiga, akarudi tena kuwacheka, akakuta jamaa wamelala. Watu gani hao? Level ya ateo. Unanielewa eh? Level gani?
Watu wa level ya ateo ukiwaacha tu kidogo wameshakuacha. Hawezi kuomba. Watu wa level ya ateo tukisema tuje saa 11 utakuta wao wamevuta shuka wanalala bwenini. Watakuja hapa saa 2. Level gani hiyo? Level gani hiyo? Amuongei hapo. Level gani hiyo? Level gani hiyo? Watu wa level ya ateo tukisema saa 4 mpaka saa 6 utasema mkurugenzi amezidi. Level gani hiyo? 3 kavu. Mkurugenzi hata chai, hata maji. Level gani hiyo? Level gani hiyo? Ateo. Lakini kama una mambo umeyabeba ya kuyapeleka msalabani, kutaka kukutana na Yesu, hautaweza kukaa kwenye level ya ateo. Utaona hiyo ni level ya waongofu wapya, hiyo ni level ya washirika wa kawaida, wachungaji pamoja na waangalizi na waombaji na wakurugenzi wa idara ya maombi. Hatuko kwenye level ya ateo, tunaenda kwenye level ya zateo. Ndio maana tumetoka makanisani, tumejitenga, tumekuja kwenye kambi, tunatafuta level ya zateo. Na tukija kwenye level ya zateo, usipoangalia kuna wenzako wataenda zateo ya kwanza, watakuacha hapo. Wataenda zateo ya pili, wewe bado uko zateo ya kwanza. Wataenda zateo ya tatu, kambi linaisha, wewe bado uko zateo ya kwanza. Uwe makini, nenda na wimbi linavyoenda. Tuko hapa leo, zateo ya kwanza, kesho zateo ya pili, kesho kutwa zateo ya tatu, na tunatoka na majibu yetu katika jina la Yesu. Tunasema nini hiyo? Zateo. Halo? Moja yako kumbuka zateo bwana. Mwambie zateo. Mwambie hapa umekuja. Wewe sio level ya ateo. Wewe ni level ya zateo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tumesema nini hiyo? Akilala mwenzako hapo mwambie tuko kwenye zateo, usilale. Unanielewa eh? Akisinzia mwambie kumbuka tuko kwenye zateo. Ukisinzia ni level ya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa kuna kitu nataka tukione hapa. Mstari ule wa 40 anasema hivi: akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami? Umeona hiyo neno eh? Hamkuweza kukesha pamoja nami. Kukesha pamoja nami. Maana yake Yesu alikuwa anatafuta watu wa kukesha pamoja naye, watu wa kuomba pamoja naye. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, kuna nyakati unaweza kupita kwenye issue, kwenye mambo, unatafuta watu wa kukesha nao, hutawapata. Kwa sababu wenzako kwenye level ya, wala usiwalaumu. Sasa sema, oh wameniacha, oh wamepoa kiroho, tulikuwa pamoja siku hizi hawaniombei. Wewe level, kumbuka level, wako kwenye level gani? Ateo. Wewe jua unapaswa kupanda viwango, nenda zateo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyotokea kwa Yesu. Unaona? Anasema mkuweza kukesha nami hata saa moja. Mstari wa 41. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Anawaambia suluhu ya kwa nini wamekaa kwenye level pale ya zateo. Shida nyie ni mwili. Halo? Mwili unawatesa. Najua mna uradhi ndani ya roho zenu, lakini mwili unawatesa. Mwili unaweza kukusababisha ukashindwa kwenda kwenye zateo, ukakaa kwenye ateo. Halo? Unajua tuko hapa kwenye kambi, kuna mtu ameshafanya booking ya msosi kule nje. Mungu mimi nakwambia. Yaani tuko hapa, kuna mtu kashafanya arrangement pale. Atoka pale nje, atapiga Pepsi yake baridi na vichips kidogo. Anafuta midomo. Ateo. Nini hiyo? Nini hiyo? Alafu mwingine anasema na vidonda vya 10 na vidonda vya tumbo mwaka wa 10 sasa. Leo vitaisha. Tunatoka kwenye ateo tunaenda kwenye zateo. Vidonda lazima vikauke, magonjwa yaishe, pressure ziishe, sukari ziishe, kwa sababu tuko kwenye Zinauma, zinaisha. Level gani? Ateo. Zateo. Halo? Level gani? Level gani? Hey, waambie mwili tulia kwa Bwana. Waambie mwili tulia kwa nani? Mwili tulia kwa Bwana. Ni saa ya zateo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 42 anasema akaenda tena mara ngapi? Mara ya pili, 42. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Level ya ngapi? Sasa narudi kwenye ule mfano wangu. Hello? Narudi kwenye ule mfano. Level ya kwanza ndio ilikuwa Yesu na wanafunzi wake. Anawaambia hamkuweza kukesha nami hata saa moja. Level gani hiyo? Ateo. Maana yake level ndogo sana ya mtu kuomba wewe uliyeokoka ni saa moja. Uko kwenye ateo. Hello? Saa moja ni nini hiyo? Hiyo ni ateo. Wewe spiritual giant, hauwezi kusema giant wewe ni level wa saa moja, hapana. Yesu anawaambia hamkuweza kukesha nami hata saa ngapi? Hata saa moja. Level gani hiyo? Ateo ya saa moja. Baada hapo Yesu alipoona jamaa wanachemka akajitenga. Safari ya ngapi? Level ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio akaingia kwenye zateo. Anaomba Yesu, anatafuta muujiza wa kushinda msalaba, anatafuta muujiza wa kushinda mauti, anatafuta muujiza wa kushinda lile jaribu lilokuwepo mbele yake. Aliona hata toboa, hata shinda akiwa kwenye level ya ateo. Halo? Akarudi akawacheki, akuta jamaa wamelala. Akarudi, akaona leo sikai hapa. Level nyingine, mstari wa 43. Anasemaje? 43. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema twende nisomee 43. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa nini? Mazito. Kuna watu wana uzito hawawezi kuomba. Macho ya rohoni mazito. Tabia za mwili zimewakamata. Wamekuwa na uzito hawawezi kuomba. Wamelala, macho mazito. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie ushawahi kupitia kwenye uzito. Mwambie jirani yako, ushawahi kupitia kwenye uzito? Mwambie kama ulipitia hicho kipindi, shetani alikuwa anakuwinda na kurudisha kwenye ateo. Anakurudisha kwenye nini? Ateo. Sasa twende hapo. Anasema hivi 44. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu. Yuko kwenye level ya zeteo mara ya tatu. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kisha akawajia wanafunzi wake, akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Baada ya kumaliza level ya tatu ya zeteo, akaona breakthrough imetokea. Muujiza wa kushinda msalaba upo. Muujiza wa kushinda mateso upo. Muujiza wa kushinda mauti upo. Akarudi anaambia, sasa mimi najua nyinyi hamna shughuli, endeleeni kulala. Hiyo neno, laleni sasa, yani laleni, laleni kabisa, usingizi kabisa. Msiendelee kusinzia kwa sababu nyie mmeshashindwa. Ndio maana wakati Yesu amekamatwa wakasepa. Si unajua alikimbia? Kina Petro alimkana Yesu. Nini hiyo? Ateo. Hawakuweza kukomba na Yesu ili watengeneze stamina, watengeneze misuli, watengeneze nguvu ya kushinda pamoja na Yesu. Level yao ilikuwa chini sana, level ya ateo. Yesu alipokamatwa wakakimbia, wakaogopa, wakaogopa mijeredi ya Wayahudi na maneno makali ya Wayahudi pamoja na masime waliokuwa nayo Wayahudi. Lakini mwanaume Yesu Kristo alishakusanya nguvu ya kushinda, alishakusanya stamina, kwa sababu alitoka ngazi ya kwanza, zateo ya kwanza, akaenda zateo ya pili, akaenda zateo ya tatu. Baada ya kumaliza zateo ya tatu, akaona ushindi uko mbele yake. Nami nakwambia katika jina la Yesu, nasema tunamaliza siku tatu, tunaona ushindi.
Katika jina la Bwana wa majeshi. Tunaona kanisa likikua, tunaona nchi yetu ya Tanzania ikipona, tunaona haki ikisimama, tunaona viwete wakitembea, tunaona vipofu wakiona, tunaona wenye shida za kiafya wanapona. Kwa sababu gani? Zeteo. Kwa sababu gani? Tupo kwenye zeteo, hatutorudi kwenye ateo. Tunaweka stamina, tunatengeneza misuli. Tutaomba asubuhi, tutaomba jioni, tutaomba na usiku. Kwa sababu gani? Tumekuja kwenye zeteo yetu na lazima tupate mpenyo katika jina la Yesu. Halo? Tumesema nini? Asante sana. Sasa hem tuangalie andiko lingine linalotuelekeza tuone zeteo ingine. Matendo 10 mstari wa kwanza. Matendo 10 mstari wa kwanza. Anasema palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kitalia. Mstari wa pili anasema mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Halo? Alikuwa akiwapa watu nini? Na kumwomba Mungu. Kumwomba Mungu kidogo. Kumwomba Mungu Ijumaa peke yake. Kumwomba Mungu Jumatano peke yake. Kumwomba Mungu Jumapili peke yake. Kumwomba Mungu kwenye makambi peke yake. Alikuwa akimwomba Mungu daima. Maana yake huyu mtu sio Myahudi, ni mataifa, lakini alikamata tamaduni za kupokea kama zilivyokuwa kwa Wayahudi. Akajiwekea utaratibu, akasema ijapokuwa mimi sio Myahudi, sina sifa za kuwa mcha Mungu, ila nitakuwa mcha Mungu na nitamwomba Mungu daima. Halo? Ilikuwa ni tabia, ni utaratibu wa Kornelio. Twende sogea mbele mstari wa 31. Taruka hapo twende mstari wa 31, kuna kitu tujifunze. Anasema hivi mstari wa 31. Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zimekumbukwa mbele za nani? Kwa huyu mtu wa Mungu kumwomba kwake Mungu daima, anakuja kupokea majibu. Mstari wa 31. Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nini? Alikuwa anamwomba Mungu daima. Alishatoka kwenye level ya ateo, akatengeneza level ya zateo. Alikuwa akimwomba Mungu kwenye hatua ya zateo. Hakukata tamaa, alijua kuna siku Mungu atakuja. Akaomba zateo ya kwanza, labda zateo ya pili, labda zateo ya tatu. Na shauku yake alikuwa anatafuta tu mahusiano na Mungu. Kwa sababu ukisoma historia inasema huyu alikuwa mcha Mungu, ni mtu aliyekuwa anatafuta kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ilikuwa kiu na shauku ya Kornelio. Alijua kwa sababu kipindi kile taifa Wayahudi ndio walikuwa na watu wenye haki mbele za Mungu. Yeye alikuwa mataifa. Kwa hiyo na yeye katika umataifa wake akatafuta kumlingana Mungu. Na mstari wa 31 anaambiwa Mungu akatuma ujumbe sasa. Kornelio, zeteo zako. Sema zeteo zako. Kornelio, zeteo zako zimesikiwa mbinguni. Haleluya. Sikiliza, inawezekana uko hapa unaitwa Johnny. Uko hapa unaitwa Amani kama mimi. Uko hapa unaitwa Yakobo. Uko hapa unaitwa Suleimani kama kaka yangu pale.
Huko hapa unaitwa Johnson. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, kama Kornelio alivyojibiwa, Kornelio, maombi yako yamesikiwa. Nami nipo kukutangazia kila mtu kwa jina lake. Nasema zeteo zako zinasikiwa kwenye mfungo huu. Nasema zeteo zako zinasikiwa. Andaa moyo wako, jiweke tayari kupokea. Inua viwango vya imani, maana ni majira ya kusikiwa na Bwana. Hiyo ndio DNA ya waombaji. Hello? Lazima tutoke kwenye level ya kawaida ya teo. Tutoke kwenye level ya washirika wa kawaida. Tutoke kwenye level ya Wakristo wa kawaida, watu wa dini. Tutoke kwenye level ya watu waliokata tamaa na kuchoka. Tutoke kwenye level ya watu wasiokuwa na macho ya rohoni. Tuwe watu wenye macho ya rohoni ya kuona zeteo zetu, ya kuona majibu yetu. Haleluya. Ya kuona breakthrough, ya kuona majibu, ya kuona miujiza, ya kuona ushindi katika jina la Yesu. Twende tuone mfano mwingine. Luka 2 mstari wa 36 na 39. Mstari wa ajabu sana. Luka 2 36 na 39. Very amazing. 36 na 39. Tunasoma habari za mwanamke, nabii mwanamke mmoja anaitwa Ana. Anasema palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake. Yaani aliolewa baada ya miaka 7, mume wake akafa baada ya uwanawali wake. Anasema naye ni mjane wa miaka 38, haondoki katika hekalu. Piga mstari neno hilo. Haondoki katika, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyo alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na watu wote wakitarajia ukombozi katika Yerusalemu. Akawatolea habari zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanamke, ukirudi hapo juu utaelewa vizuri habari yake. Assignment yake kubwa ilikuwa ni kuomba kwa ajili ya ujio wa Yesu, kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo mwanamke, sikiliza, maana yake ni kwamba hata Yesu kuzaliwa kulikuwa na mtu alipewa assignment ya kukaa hekaluni kuomba ili ahadi ya Mungu kuleta Yesu Kristo kwa njia ya kuzaliwa itimie. Na ilimgharimu huyu mwanamke miaka mingi ya kutosha kukaa hekaluni. Miaka ya kutosha ili muujiza wa Yesu kuzaliwa duniani utokee. Alitoka kwenye maombi ya kawaida ya ateo. Sio maombi ya kwenda nyumbani na kurudi hekaluni. Alikuwa na maombi ya kukaa hekaluni, akitafuta kile ambacho Mungu aliweka ndani yake mpaka atakapozaliwa mtoto Yesu. Alafu siku Yesu alipozaliwa naye akatokea kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona vile ambavyo ili Mungu atimize kusudi lake duniani anahitaji watu watakaotoka kwenye ateo waingie kwenye sateo. Ili Mungu ainua atokeze uamsho ndani ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God na ndani ya nchi yetu, anahitaji watu watakaotoka kwenye ateo waende kwenye sateo. Ili watu wapokee miujiza, ili watu waponywe, viwete watembee, vipofu waone, wale ambao wamekata tamaa wainuliwe tena. Anahitaji mtu atakayekubali kulipa gharama atoke kwenye ateo aingie kwenye sateo. Asipopatikana huyo mtu itakuwa tabu. Anasema natafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palikobomoka. Anatafuta Mungu. He is in search. Anatafuta. Uko wapi rafiki yangu? God is looking for you. Mungu anakutafuta. Wapi uko? Umejificha wapi? Moyo wako umeuficha wapi? Moyo wako umeuelekeza wapi? Mungu anatafuta watu walio tayari kulipa gharama kama huyu nabii mke Ana. Mwanamke ambaye Alithubutu akasema nitakaa hekaluni mpaka Yesu atakapozaliwa. Sikiliza nikwambie, kuna watu wametuzunguka kwenye jamii zetu wanahitaji maombi yetu ili watoke kwenye vifungo vya shetani. Sisi wachungaji na waombaji tukibaki kwenye level ya ateo pale tumekaa, tumerizika, tumeendesha na vigari vyetu na vijumba vyetu na wake zetu, kuna watu watakufa na dhambi alafu Mungu atatudai damu zao. Kwa sababu tumebaki kwenye level ya ateo ambapo Mungu anataka tutoke hapo twende kwenye zateo. Kuna magonjwa hata apona mpaka umetoka kwenye ateo, kwenye zateo. Umetoka kwenye ateo umeenda kwenye zateo. Kuna watu hawataokoka mpaka tumetoka kwenye ateo tumeenda kwenye zateo. Kuna miujiza haitatokea mpaka tumetoka kwenye ateo tumeenda zateo. Kuna utajiri hautoupata, Mungu mimi nakwambia, mpaka umetoka kwenye ateo umeenda kwenye zateo. Halo? Neno la Mungu linasema hivi, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Ndio maana hata wao waliokuja hapa, umekuja inawezekana yani kwa kashkash. Shetani anataka kukubakisha ukae nyumbani. Sababu nyingi zinajitokeza, hoja nyingi zinajengwa ili ubaki. Alijua utatoka utaenda kwenye zateo. Shetani anataka ubaki kwenye ateo ili viwango vyako vya kiroho visiinuke. Umekuja, lazima twende kwenye zateo kwa jina la Yesu. Nasema twende kwenye zateo. Nasema twende kwenye zateo. Kanisa, twende kwenye zateo. Imetosha kukaa kwenye ateo. Imetosha kukaa kwenye hali. Imetosha kukaa kwenye ukame. Imetosha kukaa kwenye shida. Imetosha kukaa kwenye magonjwa. Sasa tunaweza kutoka tutakapopiga hatua kwenda kwenye zateo. Hello? Maombi ya mwanamke mmoja Nabii Ana yakasababishwa Yesu azaliwe, Mwokozi wa ulimwengu. Sio kundi kubwa kama sisi. Mwanamke mmoja Nabii Ana, maombi yake alidumu kukaa hekaluni akiwa na passion, akiwa na mzigo. Sikiliza nikwambie, ngoja nikuongezee jambo moja, kwa sababu sijui kama nitapata nafasi nyingine, ngoja niongee. Unapokuwa intercessors, unapokuwa mwombaji, tuna kama level 5 za intercessors. Watu wa Kilimanjaro, kanisa moja walio kunialika wakapata neema kujua level 5 za intercessors. Moja hapo level 5 za intercessors ni pale ambapo unapokea mzigo wa Mungu ndani ya moyo wako. Ule mzigo wa Mungu unakubidisha, unakukamata. Hautakuwa sawa na watu wengine. Wengine watakuwa wanasubiri Ijumaa, wewe unaona Ijumaa ni mbali. Watakuwa wanasubiri Jumatano, wewe utaona ni mbali. Umetoka Jumapili, Jumatatu utaingia kanisani kuomba. Utamaliza Jumatatu umeomba ufunga na utaona haijatosha, Jumanne utakuja. Jumanne unakuja, Jumatano unakuja, unamaliza Bible study, unabaki unaona haijatosha. Nini? Kwa sababu Mungu ameweka mzigo ndani yako, burden inayokutoa kwenye level ya ateo, inayokupeleka kwenye level ya zateo. Mwombaji, intercessors, ni mbeba mzigo wa Mungu kwenye moyo wake. Anabeba kile ambacho Mungu anataka kitokee, kizaliwe. Mwombaji ni mbeba mimba ya Mungu. Mimba ya Mungu. Kile ambacho Mungu anataka kizaliwe duniani, Mungu anajaza mimba kwenye moyo wake, anatembea nayo. Kuna mwanamke anafichaga mimba akiwa anatembea nayo. Mimba sinaonekana tumbo kubwa. Tumbo kubwa hakuna hawezi kujificha. Amebeba mimba na anatamani siku moja azae mtoto. Shauku yake mtoto azaliwe. Akilala anaota mtoto. Akiamka anaangalia katoto kanapumua. Sateo amebeba mimba. Tanzania Assemblies of God tumebeba mimba ya uamsho. Hatutanyamaza, hatutachoka, hatutaacha mpaka mtoto uamsho amezaliwa. Haitatokea mpaka tumeenda kwenye zateo. Mwambie jirani yako zateo. Mwambie zateo. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupeleke kwenye mfano mwingine wa mwisho afu tuende tukaombe. Twende kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18.
Wafalme wa kwanza. Hello? Wafalme wa kwanza 18. Tusome mstari wa 41 pale. Tunaona habari ya Elia, anasema hivi: naye Elia akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Elia akapanda juu mpaka kilele cha Karmel, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Mstari wa 44, ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda mwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona huyu mtumishi wa Mungu Elia, pamatokea changamoto ya ukame, hakuna mvua, watu wana mateso ya njaa, hakuna maji, mpaka mifugo, kila kitu kinateseka. Ilitokea kwa sababu taifa la Israeli walimwasi Mungu, akatengeneza miungu yao, wakaanza kuabudu miungu. Mwanaume akafunga mvua ili wanyoke. Unajua kuna nyakati Mungu anaweza akawanyosha watu kwa sababu wamekataa njia ya Bwana. Halo? Kwa sababu wamekataa njia ya nani? Ya Bwana. Na ilipofika majira, Mungu akaamua kumtumia tena mtumishi wake kurudisha mvua. Pamoja na kwamba yeye ndio alikuwa amezuia kwa neno lake, lakini kurudisha ilimgharimu tena kuomba. Biblia inasema akaomba mara ya kwanza, akamtuma mtumishi wake kwenda kuangalia. Mvua ilishuka. Mara ya kwanza ilishuka. Mvua ilishuka? Haikushuka. Mara ya pili akarudi tena mwanaume magotini, Zeteo, bado haikutokea. Mara ya tatu tena anasukuma maombi, anasukuma maombi, mvua haikutokea. Ngoja niongee na mtumishi mmoja aliyeko mahali hapa. Umeshaanza kukata tamaa, sema nitarudisha kanisa, watu waokoke hapa, kanisa halikui. Mwanangu, Zeteo. Nasema nini? Uko kwenye ateo, hama nenda Zeteo, kanisa litakuwa. Halo? Unasema nitaacha huduma, mambo yamekuwa magumu, ananisema sana hapa kanisa, hawaoni thamani yangu, hawaoni huduma yangu. Wewe uko kwenye ateo. Hiyo ni ateo. Toka kwenye ateo nenda kwenye zeteo. Watu wataona thamani yako ukiwa kwenye zeteo. Unalalamika, oh mwangalizi, si hivi na hivi, askofu, wewe ateo, nenda kwenye zeteo, mambo yatakaa sawa. Kelele zingine ni kwa sababu ya level tulizonazo. Masumbufu mengi kwa sababu ya level tulizonazo. Utawezaje kunyamazisha hizo kelele nayo masumbufu kama uko kwenye level ya ateo? Kambili tunatoka ateo, twende zeteo. Tunyamazishe kelele na masumbufu yote kwenye taifa letu. Twende zeteo. Tunaweza kunyamazisha kitu, tunaweza kunyamazisha mauaji, tunaweza kunyamazisha kitu chochote kisichokuwa cha haki kama tukitoka kwenye ateo tukaenda kwenye zeteo. Tunaweza kunyamazisha, ila tukiwa kwenye ateo hatutaweza. Tutaungana na walalamikaji, tutaungana na wapiga kelele, ila tukiwa kwenye zeteo tuna uwezo wa kunyamazisha kitu chochote, na Bwana akatenda mapenzi yake ndani ya taifa letu. Mwanaume Elia akasukuma maombi ya kwanza, hakuna kilichotokea. Akasukuma maombi safari ya pili, hakuna kilichotokea. Mara ya saba kijana wake mtumishi akaja anambia, mzee, ninaona kawingu kama kiganja cha mkono.
Ninaona wingu kama kiganja cha mkono. Eliya hakuuliza ni dogo kiasi gani, hakutafuta sasa mbona dogo mno, wingu dogo lawezaje kutengeneza mvua ya nchi nzima? Hilo kwake haikuwa ni shida. Alipoona lile wingu akasema hii ni dalili ya mvua kubwa kunyesha. Sikiliza nikwambie, umekuja kwenye kambi ya maombi ya siku 3. Haijalishi umekuja na vidonda vya tumbo, haijalishi umekuja na pressure kupanda kushuka, haijalishi umekuja na kisukari, haijalishi umekuja na HIV positive, ili mradi umekanyaga hapa kwenye zeteo. Nasema haijalishi kanisa limekuwa stagnant halikui, haijalishi huduma yako haisongi mbele, ili mradi umekuja kwenye zeteo hii hapa, mimi naona matokeo, ninaona mvua za Roho Mtakatifu, naona tunatengeneza wingu, tunatengeneza wingu kwenye huduma yako, tunatengeneza wingu kwenye afya, tunatengeneza wingu kwenye maisha. Dada, tunatengeneza wingu la ndoa yako. Kijana, tunatengeneza wingu la utajiri wako. Nasema tunatengeneza wingu, nami naona wingu. Kamwambieni Ahabu, yani shetani, ya kwamba kitambo si kirefu. Nasema mvua zinanyesha, nasema uamsho unatokea, mafuriko ya maji yaliyo hai yanamiminika. Naona wingu toka kwa Bwana. Nasema naona wingu. Waombaji tunapoomba tunatengeneza wingu.